Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Benki.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Karibu tufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji, karibu tuwekeze, karibu tufahamu fursa za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania, lakini pia karibu tufahamu faida ya uwekezaji mbalimbali ambao unafanyika hapa nchini. Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1, tupo karibu nayo kuhakikisha yote ya uwekezaji kwa sekta binafsi, lakini sekta ya umma unayafahamu kwa undani ukiwa sebuleni kwako. Na hii yote tunawezeshwa vilivyo. Tunazungumzia benki yetu ya kizalendo hapa, tunazungumzia Azania Bank ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu masuala yoyote ya uwekezaji, lakini wapo kuhakikisha kwamba unapata mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo waone Azania Bank na utapata mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali. Kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, mimi ni Vumilia Mwasha nikiongozwa vilivyo na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania, ninamzungumzia Neligwa Mugittu. Ambapo katika Wekeza Tanzania wiki hii, jicho lako na masikio yako tunasafiri pamoja kuangazia uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha kutengeneza ndege kilichopo mji Kasoro Bahari, tunazungumzia Morogoro. Tanzania inakuwa nchi pekee iliyofikiwa na uwekezaji wa aina yake barani Afrika, utengenezaji wa ndege kutoka kwa wawekezaji wa kigeni kutoka nchini Czech wa kampuni ya Airplane Africa Limited AAL. Uwekezaji huu ambapo una thamani ya dola za Kimarekani milioni 10 unaifanya nchi ya Tanzania kuendelea kuungwa mkono zaidi na wawekezaji kutokana na kuboreshwa kwa mazingira ya wawekezaji pamoja na uwanda mpana wa diplomasia. Kiwanda hiki ambacho kinatengeneza ndege ndogo kinafanya kuwa na ndege ambazo ni made in Tanzania, kuongeza uwanda wa ajira na utaalamu katika sekta ya anga pamoja na fedha za kigeni kutokana na kuwepo kwa soko la nje ya nchi, hasa soko la bara la Afrika.
Své aktivity přesunout i na africký kontinent.
Tulianza shughuli zetu za uzalishaji katika bara la Afrika tukiwa tumelenga nchini Tanzania kwa sababu tuna urafiki mkubwa na ushirikiano mkubwa kwa miaka zaidi ya 60. Mwaka jana pia tulikuwa hapa. Tunashukuru na tunaendelea kushukuru mazingira ya uwekezaji yanatufanya kuwa na nguvu ambayo imesaidiwa na Rais Samia, na tunafurahi kuwa hapa kwa mazingira mazuri na tupo kwa msaada wa TCAA baada ya kututambua katika ndege zetu. Uzalishaji wa ndege zetu unaruhusu kuendelea kuzalisha zaidi.
Stepan Slanina ni mshauri katika kampuni hii ya Airplane Africa Limited AAL. Anasema uwekezaji huo kwa ujumla usingewezekana bila usaidizi mkubwa kutoka serikali ya awamu ya sita iliyoweka mazingira mazuri ya uwekezaji.
Our big thank you, because this whole investment wouldn't be possible without great support of the government of Tanzania, led by President Samia, also by Ministry of Transport, Ministry of Defense, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Industry, TCAA, TAA, TIC, and all other agencies and other parts. So we would like to express our thank you. What I also want to do is invite all future potential investors into Tanzania, because this is a great, great place to be, great place to invest. So try to invest in Tanzania as AAL did.
Ni majivuno chanya ya uwekezaji wa karakana hii ya utengenezaji wa ndege ambayo mwaka 2023 kampuni hiyo iliingiza ndege kwa majaribio katika maonyesho ya kimataifa ya viwanda jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo palikuwa mwanzo wa kutangaza uwepo wa kiwanda cha kutengeneza ndege nchini Tanzania.
Kampuni yetu ya AAL toka imepata kibali kwa ajili ya kuwekeza Tanzania imefanya kazi kubwa sana.
Na katika upande wa masoko, mwaka 2023 ndipo ilipoingiza ndege yake ya kwanza katika maonyesho ya Time Expo, yani maonyesho ya kimataifa ya viwanda yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, yakiratibiwa na CTI pamoja na TanTrade. Maonyesho yale yalifungua fursa nyingi kwa kampuni yetu ya AAL. Dunia ikaanza kujua nini kinachoendelea mjini Morogoro na katika uwekezaji huu mkubwa. Lakini mwaka 2024 kampuni hii baada ya kupewa leseni sasa ya kuanza biashara na pia kupata kibali kutoka TCAA ambazo ni mamlaka ya anga, ikapeleka ndege hizi kwenye maonyesho mengine tena yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Sabasaba. Wakati huo tukipeleka ndege tatu, ndege moja ikiwa katika viwanja vya Sabasaba ambapo wengi waliotaka kuelewa zaidi kuhusu ndege hii lakini na kupata demonstration ya ndege kuruka au kupata uzoefu wa urushaji wa ndege hii waliweza kupata fursa hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna ndege moja kwenye viwanja vya Sabasaba, lakini ndege nyingine iliwekwa kwenye uwanja wa ndege wa Terminal 3 pale Dar es Salaam na nyingine ilikuwa kwenye uwanja wa Terminal 1 pale Dar es Salaam. Ndege iliyokuwa uwanja wa Terminal 1 hii ilikuwa tunasema ni demonstration air flight, ambapo watu walikuwa wanapata fursa ya kwenda kuruka na ile ndege wakipata tour ya dakika 20 mpaka 25. Na niseme tu kwamba ndege ilikaa pale kwenye vile viwanja vya Julius Nyerere pale Dar es Salaam Terminal 1 kwa muda wa siku 3, na ilikuwa inarushwa na wataalamu au marubani ambao ni certified kabisa. Na watu wengi ambao walipata fursa ya kuruka na ile ndege walifurahi sana kuona kwamba wanaruka na ndege ambayo iko certified na imetengenezwa Tanzania na imesimamiwa utengenezaji wake na vijana wa Kitanzania.
Mustakabali wa kampuni hiyo katika uwekezaji wake wa kutengeneza ndege hizo zenye ubora wa hali ya juu ni kuangazia soko lote la anga ya Afrika na Tanzania ikiwa ndio lango la biashara hiyo, ambapo bei ya ndege hizo ni kuanzia milioni 500 fedha za Kitanzania.
Sisi AAL ambacho tunakifanya ni kwamba tunahakikisha kwamba dunia ijue kuhusu ndege hizi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kujenga na kuuza. Tunajenga ndege hizi pamoja na kuziuza kutokea hapa viwanja vya Morogoro au kwenye hanga ya Morogoro ambapo ndio kiwanda kilipo. Kwa hiyo dunia imeanza kufahamu kwamba kuna hiki kitu Tanzania. Na labda niseme tu kwamba Tanzania yenyewe ndio hub ya Afrika. Yaani ndio center ya Afrika ya kiwanda hiki. Yaani kiwanda hiki hakipo kwenye nchi nyingine yoyote ya Afrika. Na kwa East Africa au kwa Afrika Mashariki na Kati ni cha kwanza kabisa kiwanda hiki. Kwa hiyo watu wamefahamu na tayari tumeanza kupata watu ambao wanakuja kwa ajili ya ku process masuala ya kununua ndege hizi. Sasa mtu anaweza kauliza, ndege hizi kweli ndio mmetengeneza, zimetengenezwa hapa Tanzania na ndege zote nne sasa hivi zinaruhusiwa kuruka, ndege hii inauzwa bei gani? Ndege hizi bei yake inaanzia dola 220,000, ambayo kwa haraka sana unaweza kusema ni sawasawa na shilingi milioni 500 ya Kitanzania. Milioni 500 ya Kitanzania unaweza ukafananisha na ununuzi wa kitu gani? Unaweza ukafananisha na ununuzi wa gari kama V8, VX Toyota hizi kubwa, magari mengine hata Range Rover, huenda hata Defender mpya zinaweza kununua kwa shilingi milioni 500. Kwa hiyo kama una uwezo wa kununua V8 Land Cruiser, kama una uwezo wa kununua Defender mpya, kama una uwezo wa kununua Range Rover, basi ndege hii unaweza ukaifanya ya kwako. Sasa katika mikakati ya kucreate awareness, hivi karibuni sana tutakuwa pia na business forum itakayokuwepo Dar es Salaam, ambapo tutaweza kuwapatia wale potential customers wetu, yani wale wateja ambao wangependa kununua au kutengenezewa, waje waweze kusikia ndege hizi zimeundwaundwaje na wanaweza wakazitumia vipi katika shughuli zao.
Moja ya jambo ambalo hupigiwa kelele kwa wawekezaji watiapo mguu Tanzania kuwekeza ni swala zima la ajira kwa wazawa. Kwa kampuni hii, asilimia 99 ya waajiriwa katika kiwanda hiki ni wa vijana wa Kitanzania.
Kampuni ya AAL inafanya kile kitu ambacho kila mwekezaji anayekuja Tanzania kuwekeza tungependa aweze kufanya. Kampuni hii imeajiri vijana 15. Hawa ni vijana wa Kitanzania, ni mainjinia wa Kitanzania ambao wameajiriwa, wamekuwa trained hapa kwenye kiwanda, lakini pia asilimia kubwa wamepelekwa kwa ajili ya training kule Czech Republic ambako ndipo kampuni mama ilipo.
Na sisi tunasema kwamba hauwezi ukafanya uwekezaji bila kufanya kitu tunachoita knowledge transfer. Lazima uhamishe tunasema ile teknolojia kwenda kwa vijana loko, na AAL ndio imejikita hapo kwamba wataalamu wake wanakuja, wataalamu wake wanafundisha vijana wetu, vijana wetu wanapata fursa ya kwenda Czech Republic kujifunza, na wakipata ule uzoefu wanakuja hapa wanafanya kazi. Na utagundua kwamba zaidi ya asilimia 99 ya wafanyakazi walioko katika kiwanda hiki cha AAL Morogoro ni Watanzania. Na ndio maana tunaposema kwamba made in Tanzania by Tanzanians tunamaanisha. Kwa sasa tushapeleka vijana katika fezi mbili. Tumeshapeleka vijana mara mbili. Phase ya mwisho ilirudi mwezi Disemba, lakini mwezi wa pili wanaondoka wengine tena kwenda Czech Republic kwa ajili ya kupata uzoefu zaidi. Ukizingatia ile ni soko kubwa na kule ndio kampuni yetu mama ilipo. Na tunategemea kwamba tutaendelea kuwaboresha vijana wetu wengi wa Kitanzania ambao wanasomea masuala kama haya, wapate sehemu ya kuja kupata uzoefu, lakini tuwajengee uwezo na Tanzania iweze kuwa na mainjinia wa kutosha na hata marubani wa kutosha pia.
Kuwepo kwa uwekezaji huu mkubwa wa kiwanda cha kutengeneza ndege mkoani Morogoro imekuwa neema kwa kijana Englibert Sengati, rubani wa kwanza Mtanzania kurusha ndege za kampuni hii, na zaidi anajivunia kwa nchi yake ya Tanzania kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yanawafaidisha kitaaluma.
Ninafurahi sana kwa nchi yetu kupiga hatua namna hii ambapo sasa tuna uwezo wa kutengeneza ndege zetu wenyewe, na tuishukuru serikali chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mamlaka ya anga TCAA kwa kuwezesha kutoa ruhusa na vibali vya kuoperate katika anga. Tushukuru tena uongozi wa TAA kwa sababu wana facilitate viwanja na huduma zote za abiria pamoja na huduma zetu sisi wenyewe watengenezaji. Naomba nikutambulishe ndege hii ya Skyleader 600 kama unavyoweza kuiona. Ndege hii imetengenezwa na Watanzania wenyewe na imetengenezwa kwa mfumo ambao wa chini inaitwa low wings pamoja na winglet kama unavyoweza kuona mwisho, maana yake ni ndege ya kisasa. Ndege hii ina eneo kubwa na la kujistil kwa rubani pamoja na abiria wake. Inatumika katika matumizi yafuatayo. Tumizi la kwanza ni usafiri binafsi. Ndege hii inatumika kama chombo cha usafiri binafsi, kwamba wewe mteja ambaye utaichukua utaweza kusafiri kutembelea maeneo mbalimbali kama chombo chako cha usafiri. Kwa mfano, tumeshazoea labda ukipanda basi unatumia masaa zaidi ya 15 kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, lakini kwa ndege hii inaweza kutumia masaa kuanzia 3 kwa sababu distance ya coverage, uwezo wa hii ndege kusafiri kwa umbali inatumia kilomita 1600 ambayo kwa kitaalam tunaita range 1600, lakini pia inatumia speed ya 122 knots ambazo ni almost kilomita 265 na kadhalika. Lakini ndege hii pia uwezo wake wa kumanuva ni mzuri, ni nyepesi, inakubali, ina move vizuri bila kumsumbua rubani. Lakini ndege hii pia sifa yake kubwa ni kwamba ina uwezo wa kupita chini, kiwango cha chini, kiasi kwamba unaweza ukatumia kuangalia vizuri maeneo. Ndege hii Skyleader 600 inaweza kutumika katika shughuli pia za doria au tunaita patrol, ambapo ndege hii unaweza kutumia kukagua maeneo mbalimbali, mipaka ya nchi, kukagua misitu, kufanya anti-poachery au tunasema kupambana na majangili, kwa sababu inatumia petrol simple kabisa, ambayo petrol inapatikana popote pale na ni rahisi na kwa bei nafuu. Lakini pia ndege hii inakuja kufanya mapinduzi ya sekta ya kilimo, kwa sababu Wakulima wengi au asilimia kubwa ya miaka ya nyuma tulizoeleka kutumia matrekta na vyombo vya kama magari kwa ajili ya fumigation. Sasa tunatumia ndege hii ambayo ukija hapa kama mteja tutakudesignia tank lako au design ambayo wewe mwenyewe unaotaka kwa ajili ya kuweza ku accommodate shughuli yako ya fumigation. Maanake tutaongea na technical team na wata install huo mfumo mzima wa umwagiliaji. Kwa upuliziaji wa dawa ambao ulitakiwa kuchukua masaa 6 mpaka 7 unaweza kutumia dakika 15 mpaka 20. Lakini pia katika sekta ya kilimo hiyo hiyo, wafanyabiashara au tuseme wakulima ambao baadaye watakuja kufanya biashara ya mazao watapata nafasi kubwa ya kutembelea mashamba yao tofauti. Kwa mfano, mtu ana shamba Morogoro, mwingine analo shamba la Ruvuma au Mtwara au ana shamba Mwanza, popote pale anaweza kusafiri kwa muda mfupi na kukagua mashamba yake. Hivyo itamsaidia kutunza muda wake na anaweza akafanya mambo mengi zaidi ambayo yatainua kiwango cha uchumi. Sanjari ya kujifunza kupata type rating, kwa sababu tulifanya Czech Republic, tuliondoka kama kampuni na tukaenda kufanya training, na mimi nilikwenda kwa ajili ya type rating ya hii ndege. Nilifanya type rating ya Skyleader 600, nilifanya type rating ya Skyleader 500, nilifanya Skyleader 150 na 200. Hii ndege ina tabia kama ndege zingine na ni salama kama ndege zingine, isipokuwa tu labda size yake tofauti na ndege kubwa ambazo tumezoea kuona ndege zinabeba abiria 50, lakini hii inabeba abiria wawili na tunatarajia hapo baadaye tutaongeza idadi ya abiria. Kwa hiyo sisi tunaangalia usalama kwanza kabla ya kuangalia inabeba watu wangapi. Halafu kwa experience pia ambayo nilipata, tulifanya flight, nilikuwa na Captain Michael Hawley ambaye ni flight instructor ambaye anatoka Czech Republic. Tulifanya naye flight kutoka Morogoro, na hii ndege unayoiona ndio iliruka kwenda Dar es Salaam, na tulifika pale watu wa Tanzania tofauti walipata nafasi ya kuzunguka na hii ndege. Tuliondoka Terminal 1, walifanikiwa kuenjoy na kwa kweli kila mtu alikuwa amefurahi, everyone was excited and hakuna bad comments kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu kwamba kila mtu alikuwa anafurahia.
Pia hapa Engelbert hawi mchoyo kwa vijana wenzake kuwa na uthubutu wa kila jambo katika mrengo chanya wa mafanikio.
Wito kwa vijana wa Kitanzania wasiwe na uoga, wawe na uthubutu wa kufanya vitu vikubwa na wajiamini kwamba wenyewe pia wanaweza. Na kuwa rubani ni fursa, kuwa rubani ni kitu ambacho kinawezekana. Kuwa rubani ni moyo na ni kitu ambacho ni upendo. Ukiwa unapenda kuwa rubani, hakikisha tu unajaribu kulink na watu ambao watakudirect, au unaweza ukaja Morogoro hapa kama unataka ushauri, tukaonana nikakushauri. Lakini kwa view ya Tanzania, kwa sababu kampuni yetu hii inazalisha ndege na kushirikiana na NIT na ambao watakuwa na facilitate mafunzo, mimi kwa mtazamo wangu ninaona baadaye tutakuwa tuna marubani wengi sana Tanzania na itaondoa hiyo kero ya upungufu wa marubani.
Mpaka sasa kampuni hiyo imeshatengeneza ndege 4 ambazo ziko tayari na wazao wakiwa wameshiriki katika utengenezaji huo baada ya kupikwa kimafunzo na wawekezaji hao kutoka Jamhuri ya Czech.
Tumefanya zoezi la uzalishaji wa ndege jamii ya Skyleader ziitwazo Skyleader 600. Tuko na Skyleader 603 mpaka sasa na Skyleader 150 ambayo ni moja, kuleta ujumla wa ndege 4. Nyuma yangu hapa tuko na ndege mbili ambazo ni ziko katika zoezi la uzalishaji ambazo ziko zikifahamika kwa jina la Skyleader 500. Sisi tunapokea vifaa, tunapokea sema parts kutoka kampuni mama iliyopo Jamhuri ya Czech. Tunapokea vipande, tunapokea parts hizo kutoka kampuni mama hiyo Czech Republic kuja hapa nchini kwetu Tanzania. Zoezi kuu la kwanza tunaanza nalo ni la kufanya identification ya vifaa, kwamba utambulizi wa vifaa vyetu ambavyo vikifika hapa Tanzania. So tunaanza na zoezi la kuvitambua vifaa, tunafika hatua ya kuviweka katika sehemu zetu za storage, kisha kuja kuanza kazi tukiwa tumehakikisha vifaa vyetu vyote viko sawa. Hapa Tanzania hizi ndege tulizotengeneza Ni ndege za piston engine. Ndege ambazo zinatumia mafuta ya kawaida ambayo ni petroli tunaweka kwenye magari yetu. Ndege zetu pia zina system nzuri sana ya usalama. Tumeziequip na system ya parachute kwamba ikitokea emergency yoyote ndege inaweza rubani akairuhusu parachute, ndege yetu ikaweza kutua chini kwa usalama zaidi. Hizi ndege zetu kwa ujumla kuikamilisha mpaka kuanza zoezi la uzalishaji mpaka kuikamilisha inatuchukua muda wa takriban masaa 1500.
Na waliokasimiwa jukumu hili ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ambapo kaimu mkurugenzi wa TCAA idara ya udhibiti kiusalama Furaha Sanga anasema hana mashaka na kampuni hiyo kwa kuwa imekidhi vigezo vya kutengeneza ndege.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga kwa kupitia sheria za usafiri wa anga Tanzania iliipitisha hii kampuni katika mchakato wa uhuishaji wa kampuni za kutengeneza ndege hapa Tanzania, tunaita Approved Maintenance Organization, ambapo kuna sheria na kanuni mahususi za kupitisha hatua kwa hatua kampuni ambayo imeomba ruhusa ya kufanya utengenezaji wa ndege hapa Tanzania. Zile taratibu za uhuishaji zikaweza kukamilika, na kama ambavyo mnaona kwenye picha kule ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga akikabidhi cheti, kwa maana kwamba kuonyesha kwamba sasa taratibu zote za usalama zimezingatiwa. Kwa hiyo kwa kifupi sana tunaweza kusema kampuni hii sasa imekidhi vigezo vyote vya hapa nchini, lakini pia vigezo vyote vya kimataifa vinavyohusisha usalama wa katika utengenezaji kwanza wa ndege zenyewe, lakini pia katika kuhuisha wale mafundi ambao wanahusika katika kutengeneza ndege hizi. Kama ambavyo mtakuwa mmeona, kuna vijana ambao ni wa Kitanzania kabisa ambao wamepatiwa mafunzo na sisi kama mamlaka tumewadhibitisha na wanaendelea kufanya matengenezo ya ndege hizi.
Lakini mwisho anatoa wito kwa Watanzania kuthamini vya nyumbani.
Wasisitize wananchi, wawekezaji wengine, lakini pia watu ambao wanaweza kuzinunua hizi ndege basi waweze kuzinunua, kwa maana kwamba zimetengenezwa hapa Tanzania, lakini kwa vigezo ambavyo vinakidhi taratibu za usalama wa anga. Tuvipende vya kwetu, hichi ni cha kwetu wenyewe. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi nacho. Mamlaka kama mamlaka ya usafiri wa anga kupitia serikali imejiridhisha na uwezo wa hii kampuni. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tununue hizi ndege, zimeshafanyiwa testi, zimeshapitia miongozo yote. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, hizi ni ndege ambazo zinaweza kutumika bila tatizo lolote.
Naam, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu hii leo kipindi chako cha Wekeza Tanzania kimekupeleka site vilivyo na umejionea kwa undani tunavyosema kwamba Tanzania kuna kiwanda cha kutengeneza ndege, kwamba kuna ndege ndogo ambazo zimeandikwa Made in Tanzania, inamaanisha nini. Lakini pia ni matumaini yangu kwamba umeona faida ya uwekezaji huo hapa nchini, hasa kwenye swala zima la sekta ya anga na kupata wataalamu kwa upande wa Tanzania. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania, kuhakikisha kwamba unayafahamu yote ya uwekezaji. Na ni matumaini yangu tutaendelea bado kukutana site katika maeneo mbalimbali uweze kuona shughuli mbalimbali za uwekezaji. Ni shukuru sana benki yako ya Kizalendo, nayo ni Azania Benki, kwa kuendelea kuwa nasi kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania unawafahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji. Lakini nimshukuru sana mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Mugittu. Mimi ni Vumilia Mwasha, mpaka wakati mwingine, Hii ni Wekeza Tanzania, tukipewa jeuri vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Benki. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Benki.